بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ni haki waja Allah tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi kupandia ngazi Waislamu ni wasia, wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuogope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, falaysat an-ni'matu dalila ikramin min Allah, walaysa al-man'u dalila al-ihtiqar. Waja Allah, falaysat an-ni'matu dalila al-ikramin min Allah, neema ambazo Allah tabaraka wa taala kamneemesha mja wake haimaanishi ya kwamba Allah anampenda huyo mja ndio maana kamneemesha katika mambo ya kidunia. Sio sahihi fikra hiyo. Sio kila Allah anapokupa kwamba ni dalili ya mapenzi ya Allah, hapana. Na wakati kuna chenye umemwomba Allah, kuna chenye umemlilia Allah, ukapiga kelele, wakati mwingine ukadondoa machozi, lakini hukukipata hicho kitu, sio dalili ya kwamba Allah amekudhalilisha au anakuchukia au hakupendi. La wallah, la takhtaru bidhawahir. Tunakumbushana ndugu zangu Waislamu, Usidanganyiki na uinje kila siku, usidanganyiki na uinje. Kisomo chetu ndugu zangu, almizanul haqiqi, mizani ya ukweli, mzani wa ukweli. Ili nieleweke kwenye kisomo changu ndugu zangu, ha hum qaumu Qarun. Tunarudi huko zama za nabii wa Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Alikuwa hamiliki isipokuwa anatembea na fimbo tu ndugu zangu Waislamu, na pembezoni alikuwa tajiri mkubwa ambaye anamiliki stoki yake. Stoki ya Karun ilikuwa ni lengo dor, matafari ya dhahabu, sio stoki ya chumvi ikipigiwa na mvua unaingia kwenye hasara. Matafari ya kupangwa, funguo za stoki, funguo, hapana mali, funguo za stoke zake Karun, ngamia 70 ndio zilikuwa zinabeba funguo. Funguo, acha mali yenyewe. Lamma raauhu fi zinatihi, watu wakati wake wengi wao walivyomuona alikuwa na siku zake za kutoka amevaa kisawasawa, dhahabu ndo zinadondoka kwenye nguo zimebandikwa bandikwa dhahabu. Karun walivyomuona, Allah anatuambiaje ndugu zangu Waislamu? Msikilize Allah anavyosema katika surati Qasas aya 79. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Mzani huyo ndugu zangu Waislamu, alivyotoka tu nyumbani Qarun, korteshe ya hali ya juu, farasi ziko mbele, zingine ziko nyuma, kwenye Amerikani dhahabu tu, mabinti kulia na kusoto, mbele nyuma, kaswida zinapigwa. Walivyomuona watu wake, roho zinadunda, watu mate yanawadondoka. Qal, watu wakasema nini alivyotoka katika pango lake? Qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wakasema wale ambao, sikiliza anavyosema Allah, yuriduna alhayata dunya. Allahu akbar! Wale ambao malengo yao hapa duniani ni maisha ya dunia tu, anapambana mtu kufa na kupona ili aipate dunia, sio akhera. Qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wale kutaka maisha ya dunia, wakasema kwa masikitiko na majonzi na simanzi, wanahuzunika, ya laita lana, ole wetu sisi, tuna nini sisi? Mithla ma utiya Qarun, tungelipata na sisi tungelipewa yale aliyopewa Qarun. Alafu mwisho akaweka mzani, innahu ladhu hadhin adhim. Kwa kweli Qarun ana heshima ya hali ya juu, ana heshima ya hali ya juu. Mzani huyu ndugu zangu Waislamu, leo kilioni utauona huyu mzani. Anaweza akafika sheikh, watu wameshakaa kwenye viti, viti vimeenea. Wallahi usishangae akakosekana hata mtu mmoja atasimama kwa heshima ya elimu anayoibeba huyu kiumbe, ampe nafasi, watu wanaikaa. Na usishangae ukaambiwa lugha ya mjini, Sheikh komaa bwana. Sheikh anaambiwa akomae, abaki anasimama. Lakini akija mmoja katika matajiri tunaowafahamu, sisemi jina, anatoka kwenye gari, mguu ndo unaanza, kiato chenyewe dala 2500, kiato hicho, usiulizi gari yake. Akitoka tu watu wote wanasimama, halafu unashangaa watu wote wanamtolea salamu, atazitikaje? Sio heshima. Kuna mzani wanao hawa watu, umeshawatawala kwenye akili zao kwamba heshima ni kuwa na vitu, heshima ni kuwa na vitu. Mzani huyo ndugu zangu wa kinyume.
Kwa hivyo walisikitika, watu wanalia kumuona Karuni, wetu tungepata na sisi kama yale, hakika yeye ana heshima iliyokuwa kubwa. La takhtaru bidhawahiri nas, usisikitiki ndugu yangu Muislamu, usishangazwe, usipumbazwi na uinje wa watu. Watansa anna almiqyas alhaqiqiya, ukasahau kwamba mzani wa uhakika la yatajalla bidhawahir, hawaupimi kwa uinje. Na hapana, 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 mzani sio kwa uinje. Ni wangapi ndugu zangu Waislamu, uinje unamwona mtu amenawiri, uinje unamwona mtu yuko vizuri, lakini undani mtu anaungua, undani mtu yuko vibaya. Ndiye ule unakutana afanya ajali, barabara nyepesi, barabara nzuri, mchana kweupe, hakuna gari zingine, ye mwenyewe tu, lakini maskini fikra ziko mbali, mpaka badala ya kukata kulia anakata kusoto. Watukufu Waislamu, lakini wakati wake walikuwepo, wakati wa Karun walikuwepo watu wenye kumjua Allah, wakawakumbusha ndugu zao. Allah akatueleza katika sura hiyo ya Al-Qasas aya ya 80, Allah anasemaje? Waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun. Waqala alladhina utul ilm, wakasema wale ambao walipewa kipaji cha elimu, elimu ya kumjua muumba wa mbingu na ardhi, elimu ya kumjua Allah. Wanawakosoa ndugu zao walivyoona watu wanatia mikono kukichwa, watu wanasikitika, hata anatembea kwa mguu. Huyu jamaa bwana, tulizaliwa pamoja bwana, tulikuwa pamoja bwana, tulicheza wote mpira, leo eti amekuwa mtu mwingine. Mtu mwingine waje? Ni ule ule, ni ule ule tu ndugu zangu, ni dhawahiri, ni uinje tu, wallahi ni ule ule, usishtuki. Wakawaambia wailakum, ole wenu nyinyi, thawabullahi khairun, thawabu za Allah wanawapeleka akhira. Ndugu zangu Waislamu, huo ndio mzani wa uhakika, na ndio maana kwa kuwa tumekosea kwenye mzani, utamuona mtu leo akichelewa mechi na akichelewa swala, fasigana anasikitika sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mtu anasikitika, wallahi mechi ya leo imenipita bwana, yani bosi wangu pate kuendelea nizo kutazama mechi lakini imeshindikana bwana. Anasikitika, hajasali hapo, na akifika msikitini anasali, anatoka roho baridi. Mzani haujawa sawa sawa, ndugu zangu Waislamu. Thawabullahi khairun liman amana, thawabu ya Allah ni bora kwa yule mwenye kuamini Allah wa amila saliha, na akatenda matendo mazuri. Lakini wakamaliziaje? Wama yulaqaha wala yulaqaha illa alladhina sabaru, hawawezi kuifikia hiyo daraja isipokuwa wale wenye subira. Jikaze ndugu yangu Muislamu, njoo pamoja nami tuingie kwenye kisomo ndugu zangu Waislamu. An Sahl ibn Sa'd as-Sa'di radhiyallahu anhu, msikilize usahaba anatupokelea hadithi, anatuambia marra ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama rajulun, siku moja wameikaa, ndio ilikuwa makundi yao, wako pamoja na mbora wa viumbe, wako pamoja na Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Akapita mtu naam, kwa lugha yetu amesape, amevaa, piga koti, weka kravati, kalamu ziko hapa, diplomate mkononi, kiato chenyewe unakiona, nguo yake imenyooka, yuko sawasawa, ati kwa lugha nyingine yuko smart. Anapita mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Faarada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yulqina li ashabihi darsa, akataka mtume wapige kisomo maswahaba zake, akawageukia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ma taquluna fi hadha ar-rajul, mnamuonaje huyu kapita hapa mbele yenu? Ndivyo alivyowalea maswahaba zake, wallahi. Mnaonaje, mnasemaje kuhusu jamaa? Mnamuonaje kama binadamu? Qala maswahaba qalu, wakasema hariyun, ana haki kabisa. In khataba an yunkah, huyu akichumbia apewe mke, ana haki kabisa.
Unaiona ile aspect externe, sura ya nje ile. Huyu anatembea iko serious. Kuna watu maskini anatembea iko serious, watu wanamuona eti acha, achana naye huyu, achana naye. Acheni kututisha, tuachane naye ni nani? Ni ule ule tunamjua, nani asiyemjua? Awaluhu lutfa wa akhiruhu jifa, ndio ule ule mwanzo wake ni maji ya uzazi yanafanana na makamasi, ndio mwanzo wake. Wa akhiruhu jifa, na mwisho wake ni mzoga, atakufa, ataoza. Nani asiyemjua? Alipita katika tundu la mkojo mara mbili, kutoka kwa baba yake anaingia kwa mama yake, na kutoka kwa mama anakuja duniani. Acha kibri wewe ndugu yangu Muislamu. Rasul anawauliza mnasemaje kuhusu huyu? Anaambia Rasulullah, huyu akichumbia lazima apewe mke. Rasul anawasikia, wa in shafa an yushaffa, akiombea mtu msamaha, akimtetea mtu utetezi wake ukubaliwe. Ana kauli mbele za watu. Maana kuna watu ndugu zangu eti wanapua na pumzi, na wengine ndio wako hohe hahe, yani haeleweki hata kama ni binadamu. Lugha za kishenzi kishenzi, lugha za maajabu ajabu, ndugu zangu, wanaongea hivyo Waislamu. Subhanallah. Akichumbia apewe mke, akimtetea mtu utetezi wake upokelewe. Wa in qala an yustama, na akisema asikilizwe. Sikiliza mpokezi wa hadithi anasema, thumma sakata sallallahu alayka ya Rasulallah. Mtume akakaa kimya, hajasema kitu, kisomo bado kinaendelea. Famarra rajulun min fuqara'i almuslimina, hapa kupita muda akatokea mja min fuqara'i almuslimina, katika mafakira, pana maskini, maana maskini ni afadhali kuliko fakiri. Min fuqara'i, yule ambaye kwa lugha yetu tunasema mjini ya kudhalilishana, eti hana lake wala la mwenzake. Kapita katika mafakiri wale wa Kiislamu mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rasul akawageukia maswahaba akawaambia, ma taquluna fi hadha, sasa kwa huyu mnasemaje? Mnasemaje kuhusu huyu? Qalu hariyun, wakasema Rasulullah ana haki, in khataba an la yunkah, huyu akichumbia asipewe mke. Maswahaba huko Rasuli kwa anawalea radiyallahu anhum jami'an. Huyu anamtizama, amevaa yeboyebo zimeshatoboka, zimepinda za rangi ya kijani. Shati lake au kanzu yake hapa kwenye shingo imeshageuka rangi ya shokola. Hey, imepigwa viraka huku na kule. Mtu huyu hata akichumbia huyu hastahili. Madhahir, uwinje unatazama ndugu zangu. Wa in shafa an la yushaffa, akimtetea mtu utetezi wake usikubaliwi. Wa in qala an la yustama, na hata akisema neno lake lisisikilizwe. Ndio maisha tunayoishi leo kwenye mabaraza. Anakuja mtu pale mfamilia, maadama yeye ana chochote, maadama yeye ana chochote kwenye baraza, analolisema yeye sio ushauri, ni amri. Watu wote, yeye anakaa kimya tu anawasikiliza, mnasema mnasema, alafu ndo anainua sauti. Unasikia wazee, tunamsubiri huyu ndo aseme neno lake, ndo hilo hilo, ndo hilo, maana ana hela. We shekhe hapo atasema ujuavyo, toa aya na hadithi. Wana tumesikia shekhe, ngoja tusikie na ndugu yetu hapa anasemaje. Mimi nawaambia kila siku, na yeye anajipandisha juu, anajisahau maskini, anajisahau, anajipandisha, anajiona kwamba yeye ni mtu wa maajabu, sio kawaida. Kama vile vile Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, haya nimeyapata kwa akili yangu mimi. Mnaikalekalia ujinga wa Buyenzi tu, mnaikalekalia ujinga wa Kiswahili tu, hamtaendelea. Lazima mwamke. Maneno ya kujionyesha kwamba yeye ni mtaalam ndiye amemfikisha hapo. Hapana ndugu yangu, Allah amependa tu kukupa, amekupa tu. Allah amependa kukupa, amekuzawadia tu. Naam ndugu zangu, akisema sisikilizwi huyu tu.
Hapo Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ndipo akatoa kisomo, faqala sallallahu alaihi wasallama, hadha khairun, huyu ambaye mnamuona fakiri wa Kiislamu, maskini, fakiri wa hali ya juu katika Waislamu, hana anapolala, hata hela ya kupanga wakati mwingine hana, analala msikitini huyu. Lakini Rasul anatizama undani, anaonyeshwa na Mola wake, akawaambia hadha khairun min mil'il ardi mithla hadha, huyu ni bora wallahi kuliko watu wenye kujaa ardhi mfano ule wa mwanzo. Mzani, ndugu zangu Waislamu, almizanu inda Allahi yakhtalifu anil mawazini inda nnas, mzani wa Allah unatofautiana na mizani mbele ya watu. Fakathiran ma yaqisu nnas, watu wengi wanapima ba'duhum ba'da bimawazini dunia, wanapima kwa mizani ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, wanatazama nini? Min aljahi wal mali wassultan, watu wanatazama matukufu, watu wanatazama mali, watu wanatazama uongozi, watu wanatazama vyeo. Akifika hapo watu wanashtuka, wanashtuka kabisa. Ama almizanu inda Allahi fahuwa biqurbi alabdi ilayhi, ama mizani kwa Allah inatazama ule ukaribu wa mja kwa muumba wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa bitaqwahu, na uchamungu wake. Allah akatangaza inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu. Maqamul mar'i wa qimatuhu, nafasi ya mja na daraja yake, laisat bimalihi wala jahihi wala sultani. Kwa hivyo daraja ya mja sio vyeo vya mali yake wala daraja matukufu yake wala vyeo vyake, inama hiya bitaqwa Allah, yanapatikana daraja ya mja unaitazama kwenye uchamungu wake. Najikumbusha mimi na nakukumbusha na wewe, la tahzan in kunta aqalla min ahadin fi shay'in min al-umuri adh-dhahira. Usisikitike ndugu yangu Muislamu ukavunjika moyo kuona wewe kila siku unajipima na wenzako, na wapi mimi bwana leo nishakachelewa bwana, wenzangu wote tulianza pamoja washaniacha. Usisikitiki, ni dunia hiyo, ni dunia hiyo. Kwa nini usisikitiki? Kwa nini usisikitiki? Ni mapambo ya kidunia. Fa inna Allaha tabaraka wa taala yu'tiha man yuhibbu, Allah humpa yule anayempenda, wa man la yuhibbu, na yule asiyempenda. Allah anawapa hata wenye kumuasi dunia, Allah tabaraka wa taala anawapa. Sikiliza alivyomlea nabii wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika surati Taha aya 131. Allah anatuambiaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anamwambia Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah anamwambia Mtume, la tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum, usigotoe macho yako kwa kutazama neema ambazo tumewapa watu, mpaka kwa tamaa hiyo utazua husda ndani ya roho, utazua husda ndani ya roho, uanze kuwahusudu watu, kwa nini yule, mimi nimebaki nyuma. Acha kugotoa macho yako kutazama neema ambazo Allah aliwapa watu, ukaanza kujipimanisha nao. Allah anamwambia Mtume, saharatal hayati dunia, hayo ni maua, hayo ni maua, hayo ni mapambo ya maisha ya duniani, na tumeyafanya hayo linaftinahum fihi, tuwape mtihani. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, riziki ya kutoka Mola wako hiyo ni bora na ndio ya kubaki. Watukufu wa Islam, ni mzani uliokuwa mzito. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, yuko anatembea pamoja na maswahaba, akiwemo sahaba ambaye Rasulu alikuwa anawahusia maswahaba, mwenye kutaka kuisoma Qur'ani kama ilivyoteremka yenda kaisome kwa huyo sahaba. Msikilize sahaba gani ndugu zangu? Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Alikuwa ni sahaba mtu mzima, lakini kimo chake utawaza ni mtoto mdogo.
Kimo chako utawaza ni mtoto labda wa miaka 9, lakini ni mtu mzima. Wako kwenye msafara pamoja na nabii wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, Rasul akaona nafasi pana mti kuna matunda, akamwambia Abdullahi ibn Mas'ud, panda kaniangulie matunda. Abdullah anatembea, unakuja upepo, anapepesuka kama anataka kuanguka, yani mtu mdogo sana. Alivyopanda kavua viatu vyake, anapanda, maswahaba wakaona miunde yake, miguu sehemu hii ya chini, wakaona visiginyo vyake, kamguu kadogo sana. Ubinadamu ukawapitia baadhi yao. Inkashafat saquhu, miunde ya sahaba kaonekana. Fakanat daqiqatan hazila, ilikuwa ni midogo imekonda. Fadhahika minha ba'dul hadirina, baadhi ya maswahaba wakaangusha kicheko. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akawa ameshawaona. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mtume akasema katakuwa kemea maswahaba, atadhakuna min diqati saqaihi, yani mnachekeshwa na kuona miundo yake miwili gisi iko midogo, hicho ndio kinakuchekesheni. Walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu mimi mtume iko mikononi mwake, lahuma athqalu fil mizani min jabali Uhudin, wallahi hii miunde yake itakuwa ni mizito kwenye mizani siku ya kiyama kushinda hata mlima wa Uhud. Allahu akbar! Imani ya Abdullah ibn Mas'ud ikiwekwa kwenye mzani, hata mlima haufui dafu. Mnaona tu udogo wa mwili wake, lakini ni mtu mzito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Pigana kila siku uwe mzito mbele ya Allah, achana na dunia ndugu yangu. Ni wangapi walijifaharisha lakini leo hawapo? Wakina Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga ambaye alikuwa analalia dhahabu Kongo nzima, dhahabu ziko juu ya kichwa chake. Yuko wapi? Alikufa, amezikwa na watu hawafiki 20. Nimeifuata kaburi yake, wamejenga tu hata kitu kadogodogo hivi, zero, ameshasahaulika. Kwa nini? Alipambana kwa ajili ya dunia. Geuza mzani, usitafuti fahari kwa kuipata dunia, tafuta fahari wa kumjua muumba wako Allah tabaraka wa taala. Nitamalizia ndugu zangu Waislamu na kisa kimekuja ndani ya Qur'an. Kisa kimekuja ndani ya Qur'ani, wallahi utashangaa sana. Kijana mdogo alikuwa anaitwa Talut. Talut zama za Nabiyullahi Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Bani Israila walikaa muda mrefu wako na mtume, hawana mfalme, na walikuwa na watu wawili. Kabila za Bani Israila kwa zimegawanyika, kuna kabila panatoka emo mitume na kuna kabila panatoka emo manabii. Sasa wameishi muda mrefu wako na nabii, lakini hawana mfalme, na mfalme ndio alikuwa anawaongoza kwenye vita. Nabii anainua mikono kumlilia Allah tabaraka wa taala. Ndio wakamwambia aje Allah, ibath lana, wakamwendea mtume wao wakamwambia ibath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuombee kwa Allah atupe mfalme atuongoze. Tumedhalilika si leo, tumeaibika si leo, tumeaibishwa si leo. Tuombee kwa Allah atupe mfalme atuongoze, tuko tayari, hatutokimbia tena, twende tukapigane katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Nabii akawaambia subirini, nitamlilia Allah atanipa habari. Allah jalla fi ula akampa vitu viwili nabii, fimbo ndefu, akamwambia huyo atakayekuwa mfalme miongoni mwenu atalingana na hii fimbo sawa kwa sawa. Halafu akampa kibuyu ndani yake kama vile mna maji, akamwambia atakayekuwa mfalme miongoni mwenu akishalingana na hii fimbo, akisogelea hichi kibuyu, haya maji humo ndani ya kibuyu atachemka. Hakuna fraud, hakuna ujanja, mambo ya kimbinguni hayo. Wakina Bwanyenye, watu wazito wazito mjini, wakaanza kujipanga kwa ile kabila inatoka ndani yake wafalme. Kila mmoja unatazama anasema kama sio huyu ni huyu, kama sio huyu. Wameshajipanga.
Siku moja Talut ametoka ameenda kulima. Kazi zake ilikuwa ni mkulima na mshona viatu. Allahu Akbar. Ameenda kulima tena analimia watu wengine. Kenda na mtoto wa bosi wake. Walivyofika mashambani wamefunga kondoo sehemu fulani, wako wanalima, hawakutana bai, kumbe kondoo zimekata kamba zikakimbia. Ikalazimika watoke kwenda kuzitafuta. Walihangaika, walihangaika, pasua mapori na mapori, wakafika mbali. Mwisho kijana yule mdogo akamwambia, mimi naona turudi nyumbani, tumueleze, nitamwambia baba kama zimepotea. Talut akasema mimi sitakuwa la kusema, nitamwambia nini mimi mzee? Lakini kuna nafasi, pana majani mazuri, kondoo zinapendaga, twende. Wakenda hiyo nafasi, lakini kufika hiyo nafasi unapanda mlima kidogo, halafu ukiteremka ndio nafikia hiyo nafasi. Kumbe juu ya huyo mlima ndo amejikusanya yule nabii, yuko pale ndani ya nyumba na ile fimbo na kile kibuyu, na watu wamejaa hapa nje, ili atazamwe nani atakayekuwa mfalme miongoni mwao. Kila mwenye akiingia wakiweka fimbo, ni sawa sawa. Pima kibuyu akitikisiki, anatoka nje. Ya Allah, mimi sijui ni nini bwana. Mimi naeneza mambo yote, unaeneza ache shekhe, toka nje. Anaingia mwingine wapi? Yeye ni mfupi. Anaingia mwingine wapi? Sasa watu wanashangaa, wenye kubaki wanatazamana, sema kwa sisi kati yetu inawezekana ni fulani hapa. Akapanda, wakapanda ule mlima, kijana Talut pamoja na ule mtoto. Nabii yumo ndani ya nyumba, anaona kibuyu kinachemka. Akatoka akamwambia, kuna mtu mpya amefika kati yenu. Tazama dharau. Akamwambia hakuna. Hakuna eti. Maana panatokea wale watu wenye pua na pumzi. Wanamuona kijana, mwe mko na tulikuwa tunatafuta kondoo, hawa hawamo. Kuna mtu mpya kati yenu? Hakuna. Nabii akasema hapana, yuko. Mwe mna muda mrefu mko hapa, kuna mabadiliko yametokea humu ndani, nilikuwa sijayaona. Kuna mtu mpya yuko hapa. Wakatazamana, wakamwambia mzee hakuna. Hakuna hapa. Nabii akasema hapana, yupo. Hakuna ubishi, watu wanakokotana. Nabii akasema jitazameni. Wakasema kutoa sisi, pana haka kijana na huyu mtoto wako wanapita wanaenda kutafuta kondoo zao. Nabii akasema mwambieni wewe kijana aingie ndani. Watu wakasema hapana, acha hivyo, acha hivyo mzee. Unatuvunjia heshima. Huyu kijana aje. Aje. Alivyoingia ndani kuweka fimbo size, kusogelea kibuyu kinakaribia kupasuka kwa kuchemka. Nabii akatoka anamshika mkono akamwambia, hadha malikikum, mfalme wenu ndio huyu. Watu wote ukimya ukatanda pale. Anasemaje? Eti huyu kijana akamwambia mzee, unamfahamu huyo? Huyu yule anachonega viatu pale kukorosi? Si huyu tunakaa tunamkoja anatulimia huyu mzee. Akawaambia huyu hapa ndiye mfalme wenu. Sikiliza Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anakopi maneno ya watu wenye mzani wa dunia. Anasemaje Allah? Nabii alitoka mbele yao akawaambia, qala lahum nabiyuhum, nabii wao akawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, hakika Allah amekuchagulia huyu kijana anaitwa Talut, huyu mfalme wenu. Watu wote wakakaa kimya. Qalu, sikiliza maneno majibu sasa. Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Kwa sababu gani? Walam yu'ta sa'atan min al mal. Allahu akbar. Wakamwambia anna yakunu lahul mulku alaina, aje kwa njia gani huyu kijana anaweza kubeba ufalme mbele yetu sisi? Aje. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, neno la kibri, na sisi ndo tuna haki zaidi, sio haki, ahaqu, haki zaidi ya kuwa kubeba ule ufalme zaidi yake yeye. Kwa kosa gani? Walam yu'ta sa'atan min almal. Ona kwanza kisiku anatembea miguu chini, unaona wepo zake, unaona huyu ndo atakuwa mfalme huyu, huyu ataweza, huyu nani atamsikia? Na ndio tu lugha zetu sisi. Waambia waachie wenye nabii bana, wanani?
Wanani ndugu zangu? Hawa wote ambao mnaona wamefikia kwenye ngazi za juu, Allah wengi wao aliwapitisha kwenye ngazi za chini, za chini kabisa. Mimi mwenyewe nimemfuata rais wetu ambaye tuko naye tunayempenda sana, Ndayishimiye, anaeleza historia yake alivyoishi Gitega, lakini Allah akamchagua akamweka juu. Allah akamweka juu. Aliishi Gitega mjini, Uswahilini, analelewa na Waislamu pale. Allah akamweka juu. Allah akikuchagua hakuna ujanja, pigeni kelele, ndo rais wetu na anatujitahidi katika kutuongoza. Ndiyo ndugu zangu Waislamu. Watu wakasema hapana, wa nahnu ahqqu bil mulki, sisi tuna haki ya ufalme, wala yuta sa'atan min al, hana chochote huyu, hana lolote. Nabii akawaambia, akawapa majibu mazito, akawaambia jamani, tayari. Qala inna Allaha astafahu alaykum, Allah amemchagua zidi yenu. Wazadahu bastatan fi madha, fi almali la, fi aljah la, fi sultani la, fi ilmi. Allah amemchagua huyu kijana mnayemuona amebeba elimu kichwani, sio mchezo. Mshona viatu amejikalia pale kimya, unapita na kiatu anamwachia 200, anakushonea kiatu, kumbe amebeba vitu. Imefika siku Allah yale yaliyokuwa yamejificha Allah anayaweka hadharani. Na wewe una mambo mazuri, msogelee Allah yaweke hadharani, watu watakushangaa, watakushangaa, watakushangaa wallahi. Usijidharau, nawe pia yawezekana ukachaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Allah amemchagua, amempa nguvu mbili, elimu na nguvu ya mwili, lakini Allah akaanzia elimu. Kisha msimuoni hivyo kijana, kama vijana wengi leo ni kunyanyua nyanyua vyuma tu bila mpango na kukimbia hapa, wanatoka sio wanaenda mpakani huko Katumba, wanapanda milima, alafu kisha iwe tunaingia msikitini, umevaa kao kifua naweka mbele, pofu tupo, hamna chochote, hamna chochote, hamna lolote, hamna kabisa. Ananyanyua vyuma tuchukua vitu, chukua vitu. Unaniona mimi hapa nakuwekea mikono hii, chukua vitu. Ungeniambia hata unachukua karate ningekusikia. Lakini wewe ni sport yako ni ya kukimbia. Sasa wamemshambulia mke wako na wewe sport yako ni ya kukimbia, utafanya nini? Kamuona mwanaume huyo anakimbia. Ndio yenyewe umezoea, unarudi usiku mke anakutizama kuanzia chini mpaka juu. Warini kwa nuhi kinyabafuse. Amekumaliza na kutizama wakikuona wazani mwanaume, kumbe hamna lolote. Si ulikimbia? Hatuna watu. Yaani mroho hamna kitu na kwenye mwili hamna kitu. Allah amemchagua, wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, Allah amempa ziada kwenye elimu na mwili wake huyo. Kisha manabii akawaambia, wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah anampa ufalme wake amtakaye, inna Allaha wasi'un alim. Watu wakakaa kimya, akashikwa mkono mpaka mbele ya Bani Israila. Jamani, na mfalme wenu ndiye huyu, ndiye yule aliyeongoza lile jeshi. Unasikiaga alikuwa yeye Nabiullahi Daud akamuua Jalut. Ilikuwa ni hiki kisa, ni huyu mfalme ambao wanamuita mwingine alimuua Goliath. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, watukufu wa Islam, kwa mara tena tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu tunazipeleka kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo ndugu zangu, kisomo changu ilikuwa ni hicho. Mzani wetu ni mzani wa Allah. Usitizame uwinje, usitizame mzani wa kutizama vitu, lakini uchamungu wa mja ndio utadhihirisha mzani wa uhakika kwenye ulipo. Nasi tujipambe kwa sifa hiyo ndugu zangu Waislamu. Yale ambayo yalikuwa yamejificha katika maisha yako, wallahi Allah atayaweka wazi na watu watakushangaa.
Na iko siku utanisimamisha barabarani, utaniambia bana, nilifuata kile kisomo chako, niliyaeshi au ninayaeshi yale uliyoyasema. Hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri Allah wa hubban li rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairul man zakkaha anta waliyuha maulaha birahmatika arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.